Habari ya nyumba za walimu amezungumzia vitu viwili, na mimi namuongezea kitu cha tatu, ni vyoo vya kisasa pale shuleni. Hili ilikuwa ni ahadi yangu na ni deni langu na nitalitimiza. Wewe umetaka mambo mawili, mimi nakupa na la tatu, vyoo vya kisasa katika shule yako lazima vije. Na hii fotokopi na nyumba za walimu ni kesi ndogo. Ndani ya miezi 6 baada ya kutoka kuapishwa, mama nikumbushe, fotokopi kae pale, na nataka shule zote za kata ya Mikese ziwe na fotokopi mashine zake. Sio Mikese tu shule ya msingi, shule zote za kata ya Mikese nataka ziwe na fotokopi mashine zake. Nawaambia, miaka 5 iliyopita kabla hatujaingia sisi, hali ya elimu katika kata yetu ilikuwa mbaya. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatujasogeza miundombinu mingine ambayo inamfanya mwalimu tumbane. Lakini nawaambia sasa hivi hapa niliposimama mbele yenu, wilaya hii inategemea matokeo ya kata ya Mikese kusogezwa mbele. Sisi tumekuwa msaada mkubwa sana kwa matokeo ya ujumla ya wilaya hii na taifa kwa ujumla. Hii ni watu wa Mikese mjini, kuanzia Diola, Hengero, Magema, Mikese mjini yenyewe na Koo, ndani ya miaka 5 inayokuja, ninafahamu kwamba kuna sehemu katika kijiji chetu cha Mikese mjini hazijapata huduma ya maji. Sehemu nyingi, kwa mfano wenzetu ambao wanakaa Mikese mjini Lukonde, nimewaambia kabla ya siku 100 za kwanza maji yatatoka katika eneo lao kule. Wenzetu wanaokaa Hengero, tunataka tuache moja kwa moja kutumia vituo vya maji moja kwa moja. Tunataka tutapakaze huduma ya maji kwenye vitongoji vyote. Vitongoji vyote vipate maji ya uhakika. Sitaki kumuona mwanamikese anatembea zaidi ya mita 200 kutafuta huduma ya maji. Lazima unazunguka kidogo, unachukua maji, unarudi nyumbani kwako, unaendelea kufanya matumizi. Na Mwenyezi Mungu na wewe akikujalia, kwa sababu tutasambaza laini za kutosha, na wewe unavuta nyumbani kwako. Maji sio anasa, maji ni huduma.
Hatuna shaka na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mashule tunayaona, zahanati tunaziona, madarasa tunayaona, huduma mbalimbali za msingi tunaziona kwa kweli. Pia hatuna wasiwasi na mbunge wetu Bwana Shabani Hamisi Taletale, kipenzi chetu, kwa kazi nzito alizozifanya. Tuna imani naye sana, miaka 5 atamaliza kabisa mpaka visiki. Pia kwa upande wa diwani wetu Bwana Saidi Suleiman Kimbeho ni mtu muhimu sana kwetu, na tulikuwa tunategemea sana yeye atatusafishia visiki vyote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kweli Mikese kuna mambo mengi yalikuwa waliyafanya, lakini alikuwa kwa muda ulikuwa utoshi waliyebakisha. Sasa hivi wamerudi na imani watayamaliza bila kipingamizi. Kwa mfano barabara ya kutoka Morogoro Kisaki ambayo inapita kwetu hapa, na kuna barabara za vijijini kutoka Rubungo kwenda Mgama Mazizi, bado kuna huduma za maji hazijafika kwenye baadhi ya vitongoji. Nafikiri hapo vitakuwa watatumalizia, tutashukuru sana.
Tutapata kile ambacho kinastahili watu wa Mikese.
Sera zake nzuri sana, vibaya mno, na wananchi wa mikoa kama Mikese mjini tumefarijika kuhusu mgombea wetu wa Saidi Kimbeho.
Najua maumivu ya kutoka kule hadi upande pikipiki ufike pale sio mazuri, lakini tuombe Mungu muda huu tuliokuwa nao tuongeze kasi ya upambanaji, tutapata mafanikio tunayokusudia.
Hiyo tarehe 29 kura zote kwa watu watatu, kura kwa CCM, kwa Saidi Kimbeho, kwa Taletale na kwa Mama Samia.
CCM oye! Nawashukuru sana, nawashukuru sana CCM oye! Basi hapa muda wetu nafikiri umetaradadi, tuna kama dakika 20 za mwisho.
Yaani hivi mafiga matatu ndio tunayategemea. Tunaishi kwa amani, wagombea wetu wazuri.
Kula jaomba Mheshimiwa Simba na wana Nyulendi na wana Lubungo, ninaomba kula zenu nitakapofika tarehe 29 nende kwa Saidi Sulemani Kimbeho.
Katika hii kata ya Mikese natarajia kama hivi tuna hospitali yetu tupate kama hivyo magari ya kusafirishia wagonjwa.
Nimesema tumie jina Saidi na Kimbeo unapoingia mle.
Natarajia tupate maendeleo mazuri, kuwa wananchi wa Mikese tufaidike.
La pili, naomba na namwombea kula Mheshimiwa Hamisi Shabani Taletale.
Tunawaombea sana wagombea wetu hawa, tumewapenda kwa roho moja, watusaidie.
Kwa niaba yangu namwombea kula.